Naam, ni matumaini yangu mzima buheri wa afya mtazamaji wa Global TV Online. Hii ni Global TV Sport. Kupitia Global TV Online unapata habari za michezo ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Lile sakata la kiungo mshambuliaji Pius Buswita kufungiwa ni kama vile limemalizika na mchezaji huyo atakuwa na nafasi ya kuichezea Yanga kama alivyotaka. Awali mchezaji huyo alidai shetani alimpitia na akajikuta akisaini mikataba miwili katika klabu za Simba na Yanga. Mwenyekiti wa Kamati ya Katiba na Sheria Hadhi za Wachezaji Elias Mwanjala amelizungumzia hilo leo Septemba 6, 2017 kwa kusema kuwa klabu hizo mbili zimezungumza na kuafikiana juu ya mchezaji huyo, ambapo Yanga ikikamilisha kile walichozungumza rasmi, Buswita atakuwa mchezaji wa Yanga. Mwanjala amesema kuwa baada ya Simba na Yanga kukubaliana juu ya mchezaji Pius Buswita ili atoke kifungoni, Yanga itatakiwa kulipa Simba kiasi cha shilingi milioni 10 ambazo Buswita alizichukua aliposaini Simba. Amesema kuwa muda wowote fedha hizo zikilipwa basi Buswita ataruhusiwa kucheza, na jambo ambalo linaonekana kuwa ni dogo kwa Yanga kulitekeleza. Yote kwa yote, endelea kufuatilia Global TV Online kwa habari kama hizi na nyingine nyingi. Usisahau kubofya sehemu iliyoandikwa subscribe ili kuendelea kuwa mwanachama wa Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Mimi ni Sports Lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Asante na kwaheri.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.